Hallo, seid ihr alle da? Seid ihr alle da? Nyote mko hapo? Ja, das ist gut. Ich komme heute mit einem neuen Video. Rashman, ich bin Rashman. Leo nimekuja na video mpya hii ambayo ya kuweza kukuelewesha wewe jinsi gani unaweza kukijua Kijerumani kwa haraka sana. Alafu vile vile na mwisho kabisa nitaweza kukuimbia nyimbo moja ambayo itakayoweza kukunufaisha jinsi ya kuweza kufahamu somo lako ambalo linalokuja na hizi preposition kuweza kuzikamata kabisa. Ich bin Rashman. Subscribe your channel ikiwa kama bado huja subscribe na kuweza kulike na kucomment ili tuweze kupata manufaa katika lugha hii ya Kijerumani. Lugha ya Kijerumani ni muhimu sana kwako kwa leo na kesho na kesho kutwa, na vile vile ni muhimu kwa rafiki yako vile vile. Advise your friend, mshauri rafiki yako asome Kijerumani. Kijerumani ni lugha ambayo moja muhimu sana katika maisha yetu yote sote. Ich bin Rashman. Leo nimekuja kukupa ushauri kama mambo matatu hivi ambayo wewe unatakiwa uyafuate sana hayo mambo ili uweze kunufaika au uweze kufanikiwa katika lugha hii ya Kijerumani. Lugha hii ya Kijerumani unaweza kufanikiwa kwa kuweza kuyafata mambo haya matatu na kuweza kuzungumza Kijerumani kwa haraka sana. Kisha baadaye nitakuweza kuimbia nyimbo yako ambayo itakunufaisha kuzijua preposition za dative ili kuweza kulifanikisha somo la 30 linalokuja. Jambo la kwanza, pendelea sana kukisoma Kijerumani japo kuwa kwamba hufahamu. Unajua kama una vitabu vya Kijerumani unazisoma vile vile vyote, kitabu cha Kijerumani au popote pale ambapo pameandikwa Kijerumani, wewe unatakiwa usome pale. Ukimaliza kusoma pale, basi hakikisha sana umeweza kupata vitu vingi sana katika akili yako kwa kuweza kukijua Kijerumani kwa haraka sana. Hiyo tunaita lese verstehen. Ili uweze kufahamu kusoma, basi hicho ni kitu ambacho kitakachokusaidia wewe kuweza kujua Kijerumani kwa haraka zaidi. Na jambo la pili, kuweza kusikiliza sana japokuwa ufahamu ni kitu ambacho kizuri sana, kinaweza kukamata vitu vipya katika kichwa chako na kuweza kukijiandaa na kuweza kukizungumza kile Kijerumani kwa ufasaha zaidi. Na jambo la mwisho, pendelea sana kuripiti video zako, kusikiliza na kutizama ili kuweza kupata kitu kimeganda zaidi katika akili yako na kuweza kufanya hilo. Ushauri mwingine kwamba usipende kuona haya katika kuzungumza Kijerumani. Kijerumani ni lugha moja ambayo haihitaji kuona haya. Usione kwamba labda hujui, kila mmoja hajui. Hii lugha ni ya kigeni ambayo wewe unatakiwa uwe nayo, basi itaweza kukunufaisha katika masuala mengine tofauti. Ich bin Rashman. Nimesema kwamba nataka nikuimbie nyimbo moja ambayo itakayoweza kukunufaisha kulijua somo lako lijalo katika kuzisoma preposition za dative. Somo la 30 linalokuja linakuwa ni somo la dative ambalo linakufahamisha jinsi gani ya mtendewa na jinsi gani ya kitu kinachokuwepo katika sehemu kinazungumzwa vipi katika lugha hii ya Kijerumani. Lakini sasa hivi kaa vizuri uweze kusikiliza nyimbo yako hiyo ya dative, preposition za dative. Ich bin Rashman. Okay, mimi naanza kusema kwamba aus bei mit nach, aus bei mit nach, seit von zu, seit von zu, immer mit dem Dativ, immer mit dem Dativ, das weißt du, das weißt du. Narejea tena, sikiliza vizuri ili uweze kuijua na hii, na vile vile ukiwa na repeat kila mara nyimbo hii, basi itaweza kukupa kitu akilini kwamba Kijerumani kiko hivi. Aus bei mit nach, aus bei mit nach, seit von zu, seit von zu, immer mit dem Dativ, immer mit dem Dativ, das weißt du, das weißt du. Kwa pamoja tunaimba, eh? Na wewe mtazamaji unaweza kuimba kwa pamoja sasa. Aus bei mit nach, aus bei mit nach, seit von zu, seit von zu, immer mit dem Dativ, immer mit dem Dativ, das weißt du, das weißt du. Hiyo aus bei mit nach ni preposition ambazo za dative, seit von zu, immer mit dem Dativ, immer mit dem Dativ. Das Aus bei mit nach, aus bei mit nach, seit von zu. Hizo ni preposition ambazo zinakwenda straight na dative. Kwa hiyo jitahidi sana kuzikamata kabisa, ili somo la 30 likija likikusomesha wewe preposition, basi uweze kufahamu vizuri mno. Ich bin Rashman, vielen Dank, bis nächstes Mal, auf Wiedersehen, bye.